Na mtazamaji, karibu kwenye Nususi ya Kijinsia. Babu, karibu sana. Umekuwa wapi jamani? Wakenya wamekukosa. Tufurahi sana umerejea.
Kwenda kidogo kwenda mapumziko kidogo, ndio kujipumzisha kidogo, alafu angao uje kama uko fresh.
Naam. Ulikuwa unafanya nini? Unajua unaweza sema unajipumzisha na kidogo ukajitia ubizi busy ukaja kama bado umerust.
Mimi nilikwenda kwa minajili ya kupumzika, nikawa ni kupumzika haswa na kuangalia watu, kukutana na watu ambao kidogo nimewaacha kwa muda mrefu.
Aha. Naam.
Sasa ilikuwa ni kujipumzisha na kutangamana na watu ambao wamekaa kwa muda mrefu.
Karibu sana, tulikukosa sana.
Naam, nashukuru, nashukuru.
Bikifimbo, hujambo?
Yes.
Uhali gani leo?
Salama, nashukuru. Sina neno.
Umependeza, umemwona Bikifimbo babu?
Labda yako.
Mada ya leo umeipata. Mitandao ya kijamii, watu wengi wanasema Facebook, Twitter, Instagram imevunja ndoa na uhusiano. Kuna mmoja hapa kwenye mtandao wa Twitter, yeye amesema 100%, anaitwa Lucas Sanga, imechangia kiasi kikubwa. Yeye anasema 100%. Kweli ni kweli kwamba matumizi ya mitandao ya kijamii imevunja uhusiano na ndoa, na kivipi?
Unajua umesema vizuri matumizi, ina maana kwamba mtandao wenyewe hauna makosa. Maanake huwezi kuniambia Instagram, Facebook, Twitter ina makosa gani? Mimi mwenyewe ndo na makosa. Maanake kila kitu kilicho kizuri kikawa kinaingia katika mikono ya mtu ambaye ni mbaya kiasilia, basi atauweka ubaya wake pale. Chukua mfano kama ni Facebook. Facebook yenyewe haina ubaya. Ni mtandao ambao unatupatia kutangamana kwa njia moja ama nyingine, tunatangamana ulimwenguni kote. Lakini sasa inakuja kuwa kwamba inatuhumiwa kuwa ni mbaya, lakini si mbaya. Mbaya ni mimi ninayeitumia. Vipi natumia mtandao wa Facebook? Vipi natumia Twitter? Vipi natumia Instagram? Vipi natumia vitu hivi ambavyo nimepatia katika kwa ajili ya kuwasiliana na kutangamana na watu? Kwa hivyo tumwangalie mtu mwenyewe aliye na kile chombo ambacho kinafaa kusaidia jamii, yeye yuko vipi? Sasa uovu unatokana na mtu, hautokani na vyombo ambavyo tumepatiwa kwa ajili ya kutangamana.
Basi wale ambao wamevunja wamevunja vipi?
Sasa wale ambao wamevunja ni kwamba naweza kutumia mfano, chukua mfano naweza kutumia wewe mke wangu mfano. Sasa mimi nakuwa na siri kwenye ule mtandao. Sasa mimi natumana message za pengine kimahaba, mambo mengine ya kusaliti na kadhalika. Mimi nafanya alafu naiweka siri sasa. Kwa hivyo sitakuruhusu wewe kuiangalia kwa sababu najua ndani ya Facebook ile ama ndani ya ile Twitter mimi nimeweka uozo wangu, nimeweka vitu vangu ambavyo ni vya siri.
Naam.
Sasa anayeharibu mtandao si mtandao unajiharibu, lakini mimi. Kwa hivyo watu wanakosa kusema mtandao unaharibu. Tuseme watu wanaotumia mtandao vibaya kuharibu ndoa zao.
Naam.
Yeah.
Bikifimbo.
Wajua Kilobi, siku zote kitu chochote kile kinavuma sana, kina faida na kina hasara. Mtandao hauna makosa yoyote. Watu binafsi na ubinafsi wao ndio wako na kasoro. Manake wewe ukifungua mtandao, unafungua kwa madhumuni gani? Uko pale kwa ile WhatsApp, kwa ile group umejiweka, hizo group zenyu zinawasaidia nini? Zile group ziko pia Facebook ama Twitter na hiyo Instagram, zinakusaidia vipi? Maanake kuna watu wengine wameweka kwa hizo group zinawasaidia kifaida. Kuna zile biashara zinaangaziwa pale, mtu anapost biashara zake, anafanya vitu zake pale online. Lakini wewe binafsi ukianza kufanya mambo ya kisiri, ukianza kutongoza wanawake pale na wewe ni mwanaume kwa ndoa, huwa unamaanisha nini? Maanake unapata kuna wengine pia wanaweka picha zile wanatumia pale inbox zile picha mbovu mbovu. Na ukimwangalia vizuri unamwona huyu mwanaume ako makamu na umri, mbona anafanya vitu za kitoto? Na pia hizi mtandao zimeharibu watoto. Manake watoto siku hizi hawa wenyewe wanajiita vijana barubaru, hawana msimamo. Manake wengi unapata mtandao unasema lazima ukuwe 18 years. Lakini saizi unapata mtoto bado ako primary school, unampata amefungua mtandao. Alifungua vipi? Wewe kama mzazi unaangalia hiyo simu, unamwangalia mtoto wangu anafanya nini kwa mtandao. Kwa hivyo mimi siwezi kusema nalaumu mtandao. 100% ni mtu binafsi. Wewe kama umeolewa, mbona uko pale kwa mtandao unasema uko single? Na wewe kama uko single, mbona unatongoza wanaume wenyewe? Mbona usitafute wako garamike, upendeze na yeye kuliko kuchukua mtu wa wenyewe unasema nampata kwa mtandao? Na wengi wanaangalia zile picha mnatuma, mwenyewe unatuma unaonesha watu uko na hello, uko na nini. Unapata unakuwa na followers wengi, wale hawana mwelekeo. Unapata mwanaume anajipata kwa ile situation, hawezi kujicontrol. Unajua wanaume wakishaona na macho ni hivyo. Manake si hao sana mnabetoa matiti nje, mnasema cleavage, unaweka pale kwa mtandao. Unamaanisha nini ukionyesha uchi wako matiti nje? Unamaanisha kitu gani? Wenyewe paja pia mmeweka vitu fupi huku, unapost kwa mtandao. Kwanza hata huna haya kuuliza watu, mnanionaje, mnasemaje? Unajipa heshima ama hujipi heshima? Kwa hivyo ujiulize, unapoka hizo picha kwa mtandao, wewe unajiamini vipi? Una heshima gani kwa wewe mwili wako ukitangaza pale kwa mtandao?
Ni kweli kwamba tabia ya mtu unaweza ijua kupitia Facebook ama Twitter, hata kama hujawahi muona ama Instagram. Ukiona mambo ambayo anaandika hapo unaweza kuwa able kujudge kwamba huyu ako na character fulani.
Kilobi, mimi nitakujua kwa kukutizama tu hivi, siwezi kukujua kabisa haswa, lakini tukitangamana na wewe katika mazungumzo, katika kuwasiliana, nitaanza kidogo kujua jua vitabia ambavyo vimejificha katika ukawaida wa maisha. Kwa hivyo wakati mwingine unapoangalia mtandao utaweza kujua huyu mtu ana nini. Ndiyo, kuna baadhi ya watu nasema nilikuwa kama kidogo masiara tu, nilikuwa nafanya mchezo tu, stihizai, lakini sifikirii kama ni stihizai, manake wewe unapoweka kitu pale huwa umekiwazia na ukajua kina maana gani, una kusudi, una lengo fulani. Ni kama nakuvalia mtu, utamwangalia mtu alivyovalia, ukimwangalia alivyovalia, hii inaashiria jinsi mwenyewe anavyojidhamini vile alivyo.
Naam.
Kwa hivyo sasa, ikiwa nitafanya kitu pale kwenye mtandao kwa kiasi fulani kinaashiria jinsi ninavyowaza, jinsi akili zangu zilivyo, kwa sababu siwezi mimi nikaweka pono kwa mfano ya mimi kwenye mtandao.
Naam.
Lazima nimewaza kwa kina, kwa nini niweke pono? Kwa nini jamaa watake kuniona nikiwa uchi? Kwa nini nitake kuangalia pono kwa mfano? Kwa hivyo hii itakueleza kwa kina tabia za mtu zinatokana na jinsi ambavyo anajielezea. Maanake pale katika mtandao tunaandika, tunaelezana, tunawasiliana. Basi yale mawasiliano na mambo yanayowasilishwa pale yatakwambia, yatakupa angaa kuweza kumjua huyu mtu kwamba fikra zake zinaenda vipi. Kwa hivyo ina uwezekano mkubwa zaidi kwamba mtu jinsi anavyoweka vitu kwenye mtandao ndivyo alivyo.
Bikifimbo.
Na mimi pia nimegundua wale watu wana post pictures daily ama after 2 days ameweka picha, ameweka picha. Nimekuja kurealize self esteem yao iko chini. Kwa hivyo anafurahia zile comments anapata, zinampa ule msisimuko, anaona nimetosha. Na mara nyingi watu wakikwambia wow wow nimekupenda, utafikiri ni ambulance inapita, unafurahia. Usifikirie wanakufurahisha, wanakuambia unapendeza.
Naam.
Wengine wanakuambia tu kwa sababu mimi kama paja liko nje, kitu gani kizuri hapo? Mbona unaonesha watu uko wazi, wewe uko ready? Unajua wanaume wakishaona wanajua wewe unataka nini. Ndio maana wanakuambia zile comments. Kwa hivyo wewe kama na ujinga wako na upumbavu unakaa unasema jamani, kumbe wanaume wananipenda. Na ukiangalia mwanamke unamwona pia ameweka mtoto wake amemvalisha vibaya, anauliza watu, look at my daughter, what do you think? Wewe mbona unamtangaza mtoto wako pale kwa Facebook? Mtoto wako amekupatia idhini ya kuchukua picha yake kuweka pale kwa mtandao. Kwa hivyo jiulize, unapoweka picha za watoto wako umewavalisha vibaya, unauliza watu maoni, unamaanisha nini? Si inamaanisha hujiamini? Ndio maana hujiamini, unaona watu wengine wanafaa kupatia right ya kusema juu ya mtoto wako. Wazazi warekebike, waache kufanya huo upumbavu.
Kuna wale ambao wanasema kwamba akiwa na tatizo la kindoa ama katika uhusiano analieka pale, anasema Facebook watu watamchangia, watamwambia fanya hivi, fanya hivi, wale utawaambia nini?
Huo ni ujinga wa hali ya juu. Maanake huwezi kuambia mtu kama si mtu ule amesomea mambo ya kusaidia ni counselor. Unaambia vipi dunia mzima vile mume wako amefanya ama mke wako amefanya? Utasaidika vipi na pale? Wajua ile ni mtandao iko na watu asilimia sijui ni bilioni ngapi kwa ule mtandao. Kwa hivyo wewe utaambiwa mambo mangapi kubali? Maanake unapata mtu anasema bwanangu amenipiga, amekaa kwa mtandao, amekaa mpaka picha. Wanawake kibao wanakuambia toka kwa hiyo ndoa yako. Unaambiwa utoke uende wapi? Wewe mwenyewe unafaa ukae chini ujiulize, hawa wanaonipa hayo mawazo wananiambia nitoke, wamefikia uamuzi gani kuniambia jambo kama hilo? Wewe kwani huna akili? Mbona usimwambie Mwenyezi Mungu shida zako? Binadamu hawezi kutatua mambo yako. Ni wewe mwenyewe na Mwenyezi Mungu. Piga magoti chini kila mara nasema. Piga magoti chini mwambie Mwenyezi Mungu vile unataka. Lakini sio kuuliza kwa mtandao unaambia watu nisaidieni, mume amenipiga ama mume wangu haji nyumbani nifanye vipi? Mimi nitajuaje shida zile uko nazo?
Naam.
Ama najuaje kama wewe mwenyewe uko na kasoro ndio maana mume anatoka anaenda nje? Kwa hivyo lazima ukae chini umakiniki.
Babu. Kweli.
Wajua kwenye mtandao, kwa mfano mimi kama niweke kwenye mtandao kwamba tumekosana na mke wangu, amenifanya hili na lile, nikapata na mtu mwingine yule pia naye alikosewa na mkewe kama nilivyokosewa, unadhani ataniambia nini kama si taaluma yake ya kutoa ushauri? Ataniambia achana naye mchenzi. Sasa anakueleza kwa sababu yeye ni kama kidogo unampa kumbukizi ya yale yaliyompata, unaona. Sasa ukimwambia mimi bwana mke wangu amefanya hili na hili na hili, nisaidie, nitakuwa namna gani? Ah, yule mtupe. Kwa hivyo kama alivyosema Bi Kifimbo, wajua suala la ndoa lataka umakini sana, si kitu cha kuparamia tu mtu napupa tu nakurupuka mara moja na kwenda kusema kwenye mtandao. Tafuta wahusika, watu ambao unajua wana hadhi, wana heshima, wao ni washauri nasaha, nenda kaseme na wao. Lakini kwenye mtandao usimwage mchele kwenye kuku wengi.
Hata hapo kwa ushauri, mtu ako single atakupatia ushauri vipi Kilobi?
Naam.
Mtu mwenyewe hajaonja ndoa na uko busy unasema fulani ameniambia hivi nafaka hivi kwa marriage. Yeye mwenyewe ashaionja ndoa, anajua vile ndoa inanukia ama inaonja vipi. Atakushauri vipi? Kaa na wale watu wamekaa kwa ndoa, wakwambie chumvi ni hii, sukari ni hii, pilipili ni hii, vile utaweza kaa kwa ndoa yako. Maanake siku hizi kwa mtandao kila mtu ni mshauri.
Mtu anaanzisha tu page, all of a sudden mnafuata mambo yake, mnakimbia. Unafuata yale mambo yote anakwambia. Wanawake wanafunzwa mambo ya ajabu ajabu huku nje. Alafu yule yule anawafundisha, mnakimbia kwa ndoa zenyu, mnakimbiza hayo mambo huko kwa sababu umesoma kwa mtandao. Unavunja ndoa yako mwenyewe na mikono zako.
Naam.
Kwa hivyo wanawake makinika. Ukitaka ushauri wa ndoa, angalia yule mtu amekaa kwa ndoa, angalie hii ndoa yake ni tamu ama iko vipi. Lakini sio mtu ako single unakaa chini na kupatia ushauri.
Kuna wanaume pia wanaanika mambo yao, si wanawake peke yao. Bikifimbo. Kosewa kidogo, mke wangu amekuja nyumbani saa 8, saa 9.
Hawa wanawake huwa wanaume wako hivyo ndio wanawaambia nenda kavaidera basi, maana yake unataka kuambia.
Sawa Bikifimbo.
Mwanaume siku zote ninasema mwanaume ni kichwa vile tumesema. Mwanaume wewe umezaliwa kama simba unafaa kuguruma. Unagurumia kwa mtandao kama nani jamani? Hiyo inaonyesha wewe hutoshi.
Kuna Githwa wa Koine anasema kwamba mitandao ya kijamii huwa ama huoa na kuoana. Wengi wamepata wapenzi kupitia mitandao hii.
Kwa hivyo ikiwa wamepata wengi mapenzi wapenzi kupitia kwa mtandao, tuseme kama ni asilimia ngapi, hatuwezi kusema.
Naam.
Kama amepata mtu mmoja akaoa, basi tuseme alhamdulillah, bahati yake ile. Lakini sasa tutaangalia kwamba walikutana mazingira yapi yaliyopelekea mpaka wakakutana, ilikuwa namna gani. Kunao, hatusemi kwamba hakuna watu walio genuine, watu ambao kwa kweli wana uhakika na udhabiti wa moyo na wamekwenda kwenye mtandao wakiwa wanamaanisha.
Naam. Naam.
Tusije kusema hawapo, maanake kama wapo, kuna visa watu walikutana.
Naam, hongera sana Mary Keitany kwa ushindi huo. Tutarejelea mada yetu na pengine kwa sababu muda wetu kwa kweli naambiwa kwamba unakaribia kuisha. Je, ni vema mume na mke ama wapenda nao kuwa marafiki kwenye mitandao ya kijamii ama pengine suluhisho ni kutokuwa marafiki? Ikiwa mimi si rafiki yako kwenye Facebook, sikufuati kwenye Instagram na Twitter, sitajua mambo unayoyafanya na lile ambalo hulijui halikuumi.
Na kitu gani kinachangia wewe useme hutaki kuwa mke wako kama mume wako asikuwe rafiki yako wa Facebook? Kitu gani unaficha? Wewe ukifungua ule mtandao unaficha kitu gani? Hizi group watu
Bikifimbo, kuna wale wasichana hata hauwajui, watakwambia unaonekana vizuri, mke kidogo anaanza kusikia wivu. Na huwajui, na pengine wanakwambia tu kweli unapendeza, wanasikia vibaya.
kwa nini Ndio maana unasikia ndoa si ya watoto wadogo. Ndoa ni ya mtu yule amekomaa akili. Kwa hivyo wewe kama akili yako ndogo utaambiwa mtu amependeza unasikia vibaya, utakuwa unasaidika vipi?
Naam.
Na tena wewe ukipost ile picha yako kwa mtandao, ulikuwa una expect kupata reaction gani? Manake wengi wanapost picha, mtu kikula unatuwekea mtandaoni. Siku hizi hata mkienda chooni mnatuwekea. Na nataka kujua kama umeenda chooni ama unakula. Kwa nini kila saa una update mambo yako ya siri? Wajua saa zingine kuna mambo mengine Kilobi sio kwa mtandao.
Naam.
Ni kila mara huwa nasema wale watu wanaishi vizuri, huwezi kuwapata kila saa wanaweka hizo picha mtandaoni.
Naam.
Lakini hawa watu wako average life na hii maisha Mungu amewapatia kidogo, mnajaribu. Unajaribu kutuonesha nini? Ati ukipendwa leo ushatuwekea. Ukipelekwa sijui wapi na bebi wako umetokea kwa mtandao. Hatuna haja kujua na mambo yako ya mapenzi. Usituangazie ukitutangazia pale kwa mtandao. Kuwa na heshima, jiheshimu. Na wale wasichana mmezoea kubetoa matiti nje na makalio yenu pale kwa mtandao, tafadhali jiheshimu. Ndio maana hawa wanaume hawajatangaza ndoa. Unapata ule wa kutumia siku moja anakukimbia. Kusudi unataka zile comments za Facebook unazipenda na Twitter na Instagram, ndio maana hupati ndoa. Alafu unasema hakuna mtu ananipenda. Unafurahia comments 100, unasema yeye ninapendwa. Mbona basi usitangazie ndoa tuone umefanya harusi?
Babu.
Wajua mimi kuna kitu ambacho mimi hujua wakati wote unapoona watu wanakuwa wanakosana na vitu vidogo, kama mtu amesema we mzuri, ametoa comment, amelike na kadhalika, alafu mtu akawa na wivu, mimi ufikiri kidogo kuna kutokukomaa.
Amelike, mbona fulani amelike picha yako?
Wajua mapenzi ni ukomavu.
Naam.
Vipi kwamba ninajua nimekomaa namna gani katika mapenzi, wakati ambapo najua yule ninayempenda pia ana upungufu wake. Kwa hivyo mimi siuangazii sana upungufu, naangazia upande wake ule mzuri. La pia nikomae nielewe kwamba na kuna bado kama ni mwanamke bado kuna watu watasema ni mzuri, ni mrembo, watu watasema, na kama mume bado watasema.
Naam.
Lakini kule kusema kuna athiri namna gani mshikamano wenu, kuna athiri namna gani msingi wenu wa maisha, kuna athiri namna gani ndoa yenu, mapenzi yenu yanaathirika vipi? Kwa hivyo lazima tuangalie msingi wenu, mnapendana vipi, mmekomaa katika kupendana, mnaweza mkachukuliana na udhaifu ikitokea vipi, na vile vile kuangalia vipi likitokea jambo la kuwapa changamoto mnalitatua vipi, mnalikabili vipi. Kwa hivyo hivi vigezo vinaweza kwa pamoja kukuleta kujua kwamba watu waliokomaa hawapatwi na wivu mara moja. Anakurupukia tu jambo anasema sijui nini, yeye anatulia kidogo kutaka kujua au amemlike kwa sababu amemlike tu ama ana maana gani. Na pia angalia mnatangamana namna gani na mume wako, yuko karibu na wewe, je, ana mapenzi ya dhati? Sababu ukishajua mume wako ana mapenzi ya dhati na mkeo ana mapenzi ya dhati, mbona ubabaike, mbona uhangaishwe?
Lakini wanasema mara nyingi siku hizi kwanza WhatsApp, mtu akiamka saa 11, saa 12 anaamka kuna simu yake. Watu hawaongei. Simu, simu, WhatsApp, WhatsApp.
Nafikiri Kilobi tuna kitu ambacho lazima tena tukiangalie.
Naam.
Mtandao si mbaya, WhatsApp si mbaya, Twitter si mbaya, lakini je, nimekuwa mraibu wa hivi vitu? Sasa hilo ndo swali.
Ukiwa mraibu wa hivyo vitu tena inaweza kuathiri ndoa, kwa sababu unapokuwa mraibu wa Twitter na WhatsApp, basi utamnyima mwenzako mapenzi. Anataka mzungumze, lakini ule uraibu wa Twitter na Facebook nini unakuvuta. Kwa hivyo kile tunahitajika kufanya, je, nina uraibu? Punguza uraibu, ile addiction, punguza ile. Kuwa addicted kwa mwenzako wakati mwingine mkitaka kuzungumza, ama jipee ratiba, wakati fulani nitakuwa kama hapana, nikifika nyumbani mke wangu anataka kuzungumza, mume wangu anataka kuzungumza. Kwa hivyo kinachochangia ni uraibu wa mtandao ndo mbaya, lakini si mtandao.
Na hizi group za WhatsApp, wewe kama ni mwanaume uko kwa ndoa, wewe ni mwanamke kwa ndoa, kwa nini mwanaume mwingine anatoka kwa ile group anakutumia picha zake, wewe pia unamtumia picha zake?
Uraibu Bikifimbo. Naam.
Una maana gani? Kama hauko tayari kukaa kwa ndoa na mke wako, unaona hizi wanawake wengine wanakufurahisha, unakuwa na macho mia mia, tafadhali wacha kusumbua mtoto wa wenyewe. Maanake unajua saa zingine unadhuru mtu emotional, unamfanya mtu emotionally, unamdhuru roho yake kwa sababu ya kuoneshana picha zako. Kwa nini wewe mwanaume uko na akili zako, uko na watoto, karibu utakuwa na wajukuu, bado unaoneshana uchi wako, unaonesha mwanamke mwingine kwa WhatsApp? Na siku hizi ndio maana unaona screenshot zimezaa Facebook. Unasikia mtu anasema nimetongoza bwanako, anatuma hizo vitu zote screenshot wapi? Kwa Facebook. Kwa hivyo unapata ndoa zinavunjika kwa sababu ya mambo kama hayo. Alafu unajilaumu baadaye, unasema jamani, I wish I knew. Kwa hivyo watu warekebike. Kama uko kwa ndoa, tulia kwa ndoa yako na mke wako, sio kuhanyahanya huku na macho mia mia, unaangalia huku unaangalia huku. Mambo ya WhatsApp imevunja ndoa mingi, manake kuna hizi group ziko pale kwa WhatsApp, watu wamefungua, hazisaidii mtu yote.
Naam.
Ingia kwa group ile unajua itakusaidia, sio kukaa kwa ile group hata haina mwelekeo, kila saa ni kuongea mambo ya ngono, mambo ya wanawake, vile mtaenda sijui wapi, haikusaidii lolote. Kwa hii dunia tunapita, kila mara nasema, hujui Mwenyezi Mungu amekuwekea miaka ngapi, so don't waste your time.
Turejelee pengine suala la usiri, kwa sababu unaona kama haya yote yanakujia kwa suala la usiri. Watu ni wasiri sana. Je, hii simu watu wairuhusu mume na mke waiangalie, watoe password ama ikue vipi? Kwa sababu haya yote ndio yanaleta shida. Facebook, WhatsApp zote ziko kwenye simu. Mke akipata kidogo akiangalia napata hayo yote, ndio imevunjika. Watu wawe na uwazi ama kila mtu achunge simu yake.
Kilobi, ukiwa kwa ndoa unafaa kuwa na uwazi. Manake kama mimi ni mke wako, kitu gani unaficha kwa simu? Unaficha kitu gani? Manake kila mara huwa anasema if you see unasoma messages una delete, una delete. There's something wrong you are hiding. Kwa hivyo ukiona mtu simu yake kila saa anasoma messages ana delete, anasoma message ana delete, ama zile za WhatsApp, ama simu anaenda nao chooni, hata akienda bafuni anaenda nayo, ama mtu hata akimuita mahali lazima simu yake iwe kwa mfuko wake. Ujue hapo iko shida. Mimi huwa nasema fanya mambo yako wazi. Kama hakuna kitu unaficha, why you hiding your phone? Manake kama unajua hakuna siri yote unaniekea, kwa nini tunaishi nyumba moja na uko na siri na simu? Unaficha nini?
Unakubaliana? Unajua Babu Wakasaka ni mwanaume, amesikia maneno ya uwazi, anasikia kama haiwezekani simu yangu.
Ndio. Mimi hamna tatizo kama atachukua simu yangu aiangalie, lakini kitu kimoja ambacho kinachangia hapa watu wazi usiwepo, mimi nakushuku, niko na confidence nao, nina ujasiri kwamba mke wangu wewe nakuaminia, ama mimi nina wasiwasi na wewe.
Naam.
Ikiwa niko suspicious na sikuamini na sikudhamini, basi lazima mimi nitaanza kushukushuku.
Naam.
Na nikijua unanishuku, basi mimi nitaweka usiri. Sasa usiri unatokana na mtu mwenyewe. Mume anaweza akajishuku ama mke akajishuku. Kwa hivyo katika kule kujishuku watu wataweka siri. Lakini nataka kusema katika upande wa siri, nafikiri ni vema pia kumwachia mtu naye akawa na uhuru wake. Kwa mfano, ni vema na mimi nikamwachia mke wangu akawa na uhuru wa simu yake, haina tatizo, katika imani nzuri tu, na mke wangu naye akaniachia nikawa na uhuru wangu, kwa sababu kuna vitu
Uhuru inamaanisha aangalie ama asiangalie.
asili ya mtu ni kwamba akiwa na mambo yake ya uhuru ama ni privacy vizuri, mtu hujihisi kwamba yuko na control ndani ya maisha yake. Lakini ikiwa kila kitu chake kinajulikana, huyu mtu hujihisi kama kidogo yuko chini ya utumwa fulani. Lakini mtu anapojihisi at least naweza nikawa na uhuru fulani.
Lakini babu, huoni mtu ukificha simu?
Na nasubiri kidogo, wacha niseme mimi siwezi kuficha simu, na ndio maana yake nikasema wale wa kuficha simu amejishuku na nini? Unaficha nini? Basi ina maana wewe unajishuku. Lakini sijasema kwamba mtu asiwe na privacy yake. Mtu ni independent. Umetoka kwenu, nimetoka kwetu, tumekutana, tumeoana. Hii haimaanishi kwamba ulipotoka kwenu unapoteza uhuru wako. Wewe mke wangu, lakini bado uko independent. Kwa hivyo nikiwa ni makini vizuri, nikuachie na sehemu yako na wewe vile vile. Na hii haimaanishi ukiniachia uhuru wangu basi mimi niwe na utumia kwa ubaya.
Naam. Bikifimbo amekataa.
Nimekataa manake kuna watu wengine simu, kuna watu wanaingia na masimu zao chooni.
Sekunde 10. Naam.
Yaani simu hata akisikia simu inaitana anakimbia mbio, utafikiri sijui kitu gani kimefanyika.
Wengine wamesave fundi wa viatu,
Kwa hivyo
Sasa hapo ndo tunasema,
alafu unapata simu unapata
electrician.
hapo ndo
ameweka mama mboga ama ameandika jina kampuni, kumbe ni msichana. Ukija kuangalia unapata picha zimewekwa, unaangalia mbona ameweka namba ya kampuni, ameweka kampuni fulani, na picha zile ziko pale ni tofauti na jina.
tunasema hivi. Aha.
Naam.
Sasa mtu yule mwenyewe amejishuku, anajua kosa lake, lakini tusema mtandao, wewe mwenyewe.
Naam. Ha, basi mtazamaji, mwelekezi wangu Joan ananiambia niende zangu. Jamani, asante sana kwa kuweza kuwasiliana nasi. Muda hautaniruhusu, pengine nisome moja tu Joan kuniruhusu. Engineer Walter Wallace anasema kwamba hapana, cha muhimu ni jinsi mmeelewana kindoa na imani ni yenu. Kimeu Kioko yeye anafurahia tu mada, anasema ako ndani. Halafu kauli ambayo tuliuliza, je, ni vyema kutumia simu ya mpenzi wako na ni kwa nini? Jamani, sioni hapa. Asilimia 77 wamesema ama tuangazie swala la mitandao ya kijamii. Je, unadhani mtandao wa kijamii umechangia katika kuvunjika kwa ndoa na uhusiano? 77 wanasema ndio, 12 wanasema la, 11 wanasema hawajui. Basi mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi katika hii sehemu ya Nususi ya Jinsia. Nadhani kwamba umeweza kujifunza moja au mawili kuhusiana na matumizi ya simu na mitandao ya kijamii. Babu Wakasiaka alisema kwamba kuwa addicted kwa mpenzi wako, usiwe addicted kwa simu. Na basi tuachia hapo kwa leo. Mola akiridhia, weekend ijayo tuna mada nyingine. Na kutakia usiku mwema. Jina langu ni Mary Kilobi. Kwa heri.